Hiki ni kikosi halisi cha timu ya Young Africans, wachezaji wakiwa wanawasili hapa maeneo ya Gymkhana, na mpango mkakati ni mmoja tu ya kuhakikisha wanajiandaa vizuri kuelekea katika mchezo unaofuata wa ligi kuu, amini mchezo unaofuata wa CRDB Confederation Cup dhidi ya Tabora United, moja kati ya michezo ambayo so far inataraji kuja kwa michezo migumu sana, na pengine ni kutokana na maandalizi na ubora wa timu zote mbili. Tunafahamu vyema juu ya uwezo walionao Tabora United, lakini pia tunafahamu juu ya quality walionao Dar es Salaam Young Africans, ikiwa na wachezaji wengi ambao wana uzoefu wa hali ya juu, wachezaji wengi ni wakubwa, wachezaji ambao wamefanya mambo mengi makubwa katika ligi ya Tanzania. And this time around tunaona jinsi gani ambavyo pengine Young Africans itakwenda kutetea taji hilo kwa mara ya pili kama si kwa mara ya tatu mfululizo. Tunafahamu kile ambacho kilitokea mwaka jana katika fainali hizi dhidi ya Azam Football Club, na dakika 90 za mchezo ulitamatika kwa Young Africans kuweza kuichakaza Azam Football Club kwa mabao takriban mabao of course ni bao moja tu ambalo lilifungwa na striker Kennedy Musonda, na of course this time around ni wachezaji hawa wa Young Africans kwa wanaume hawa ambao ni jeshi la wananchi. Namuona Mudathir haya, namuona pia Okla Magic, namuona pia Khalid Aucho, of course namuona pia huyu ni nyota wa Kiganda Khalid Aucho, namuona Shomari Kibwana na wachezaji wengine wengi nawaona hapa akiwa wanateremka katika hili gari Diarra, namuona Diarra of course ni mmoja kati ya wachezaji ambao wamekuwa na nyakati nzuri kwelikweli mara tu baada ya kujiunga na Young Africans akitokea pale nchini Sudani, na ni mmoja kati ya wachezaji ambao wana CV kubwa kutokana na ubora wake na kile ambacho amekidhihirisha katika michuano ya AFCON pale nchini Ivory Coast akiwa na performance ya hali ya juu kweli kweli, na hiki ni kikosi halisi cha Dar es Salaam Young Africans kikiongozwa na polisi ambao so far so good wamekuwa mara nyingi wakifanya kazi zao kwa umakini na ufanisi wa hali ya juu sana. Napozungumzia Young Africans nazungumzia moja kati ya vikosi bora kwelikweli kuwahi kutokea katika of course DKD hii au naweza nikuzungumzia makarne hii ya 21. Nazungumzia juu ya ubora walionao Young Africans, nazungumzia pia juu ya uhalisia wa mipango yao kuelekea kutengeneza Yanga ambayo iko tishio.